Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online. Lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.
Jina langu Richard Christopher, askofu wa makanisa ya International EAGT, jimbo la Mwanza. Namshukuru Mungu kwa ujio wenu kuja kuzungumza nami. Karibuni sana. Sadaka ni zawadi kwa lugha nyingine, lakini sadaka pia ni ufunguo katika maisha ya mtu. Unapotoa sadaka unamfanya Mungu akufungulie milango ya baraka. Kwa hiyo sadaka ni ufunguo au sadaka ni zawadi. Unapompatia mtu kama mtu inaitwa zawadi. Unapoipeleka kwa Mungu inaitwa sadaka ambayo huwa inamsababisha Mungu afungue milango ya baraka kwa mtu. Tunatoa sadaka kwa sababu Mungu mwenyewe ndio mwanzilishi wa utoaji wa sadaka. Tunasoma maandiko, Mungu akamwagiza Ibrahimu amtoe mtoto wake wa pekee Isaka kama sadaka. Kwa hiyo Mungu alipomwambia Ibrahimu, Mungu alikuwa ameandaa kufundisha jamii kwamba yeye ndio mwanzilishi, na sisi Wakristo tunajua Mungu ni mwanzilishi kwa sababu alimtoa pia Yesu awe sadaka kwetu ili sisi tupate ukombozi. Sadaka ina nguvu. Ukirejea nyuma nimesema ni ufunguo. Kwa hiyo sadaka inapotolewa inasababisha vitu ambavyo vilikuwa labda vina ugumu fulani wa kutokea. Unapotoa sadaka kwa Mungu unamfanya Mungu ashughulike na maisha yako au kushughulikia vitu ambavyo unavihitaji, lakini kwa wakati huo huna. Kwa hiyo Mungu anasababisha vije, na hiyo ndio nguvu ya sadaka. Nguvu ya sadaka inaweza kuondoa magonjwa. Nguvu ya sadaka inaweza ikasababisha baraka katika malango ya mtu. Sadaka ina muhimu sana katika maisha ya mtu, na ndio maana Biblia inasema mtakavyo kutendewa watendeni na wengine vivyo hivyo. Kwa hiyo unapotoa sadaka kwa lugha za kibibilia huwa tunasema umemkopesha Mungu. Kwa hiyo Mungu analazimika kukulipa kwa sababu ulitangulia kumkopesha. Kwa hiyo umuhimu wake ni mkubwa mno katika maisha ya watu hapa duniani. Usipotoa sadaka unamfanya Mungu akunje mikono yake, asikukunjulie mikono. Kwa maana nyingine, Mungu hawezi kukubariki kama wewe huwezi kutoa sadaka. Sasa unapotoa sadaka unamfanya Mungu alazimike kukupa vingine ili uweze kuwasaidia jamii inayokuzunguka, uweze kusaidia wahitaji ambao wana mahitaji. Kwa mfano kwenye sikukuu za Christmas wakati mwingine tunalazimika kuandaa chakula cha kutosha, ualike na wengine kama sadaka, waje na wao washiriki hicho ambacho Mungu amekupatia. Lakini wengine tunalazimika tunawabebea, tunawapelekea majumbani kwao ili na wao wapate kumfurahia Mungu wao. Kwa hiyo usipotoa, Mungu pia hawezi kukupa vingi. Utakuwa na maisha ya vitu vichache ambavyo utakuwa navyo, hauwezi kuwa na baraka tele. Lakini ukitoa kwa Mungu, Mungu anakubariki vitu vya mwilini na rohoni pia. Wito wangu kwa jamii, tunapaswa kumtolea Mungu kanisani, tunapaswa kutoa kwa Mungu kusaidia watu wenye uhitaji. Tukifanya hivyo tutakuwa tumefanya jambo ambalo Mungu analipenda, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu anapenda, na yeye ndio mwanzilishi wa sadaka. Na kama Mungu alianzilisha sadaka hiyo, na sisi ni watu wa Mungu, tunapaswa tufate nyayo za Mungu alianzilisha sadaka hiyo.
Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online. Lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.